Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, mahali popote ambapo unaendelea kutusikiliza mida kama na hii, nikukaribisha kwa mkonjofu kwa ajili ya kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, uchambuzi ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, ripoti za wanaripota wetu kutoka sehemu mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Sudi wa Sudi Valentine jina langu mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu. Izake Mlucha Ashibana ashikilia vema dawati na mitambo. Karibu namba tena nami mwanzo hadi mwisho. Kama nilivyokujuza ya kuwa wachambuzi wetu wa habari wanakupigwa na habari muhimu za siku ya leo, na mpisha mwenzangu Bukuru Tantini Aldama. Karibu.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa kunipa fursa ya kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu, tukianzia katika mji wa Baraka. Mkuu kiongozi wa shirika la Regideso mjini Baraka, Bwana Jean Paul Tabala, ametaja kulaani vikali kitendo cha watu wenye nia mbaya wanaopasua mirija ya maji bila kosa yoyote kwenye kata la Makampanyi mjini Baraka. Na katika mji jirani wa Uvira, mwili bila uhai wa kijana mmoja ambaye jina lake bado kujulikana umeokotwa ndani ya ziwa Tanganyika katika manispa ya Kavimvira mjini Uvira Jumamosi hii ya tariki 23 Agosti mwaka wa 2025. Kwa jambo hilo, vuguvugu Machozi ya Raia imeomba kwa vitengo husika kufanya uchunguzi ili kubaini wahusika wa kitendo hicho. Na kwenye habari ya kitaifa, Sudi wa Sudi Valente, ni kwamba rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange amehukumiwa kifo kwa kosa la uhaini, huku upande wa utetezi ukimtaka kulipa fidia ya dola bilioni 21 na kusema kuwa namba moja huyo wa chama cha PPRD ni raia wa Rwanda. Safari Alimasi pamoja na Izake Mulucha watafafanua zaidi habari hii.
Asante sana Bibi Bukuru Tantini Aldama kwa usomaji wako bora wewe wa habari muhimu. Hivi sasa msikilizaji, tuingie kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari, tukianzia hapa katika mji wa Baraka. Ni kwamba shirika jipya la raia mjini Baraka limesema kutokufurahishwa na kibarua kilichoandikwa na administrator wa tarafa la Fizi kuhusu baadhi ya vitu vilivyoachwa na shirika la ACR ikiwemo hoteli na vinginevyo ambavyo administrator wa tarafa la Fizi anadai kuwa vimeachwa kwa niaba ya tarafa la Fizi. Albert Tunda Maisha ni kiongozi wa ofisi ya shirika jipya la raia mjini Baraka, ameonyesha sababu za wao kuwaandikia administrator wa tarafa la Fizi na gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini kibarua, huku akiomba kwa administrator wa tarafa la Fizi na meya wa mji wa Baraka kuingilia kati na kufanya jitihada ili kupata suluhisho juu ya swala hilo. Albert Tunda Maisha ameeleza yafuatayo.
Tumeandikia administrateur wa territoire ya Fizi kwa sababu tumewahi kusoma kwenye mitandaoni, ameandika kibarua ya kusema kwamba mairie ya Baraka inaoccupe illégalement mabâtiments zabo ambao waliachiwa na Nasser motel compound na mambo mengine même hata kwenye maire de la ville kwa saa hii kwenye iko na bakia na ile, tunaona kwamba sisi kama communauté tumekutana tumesema hii ni shida, tumeomba gavana ingilie kati, na kama wametia mguu mwa hii fujo watoe mguu. Tumeomba mkibarua kwamba mashirika ambayo kwa leo imepangishiwa na administrateur pale compound, tumewapatia masaa 24 kuanzia leo tariki 23 mwezi wa 8, waangalie gisi wataharmoniser na mairie ya Baraka juu, kwa sababu mairie ya Baraka nayo tutabakia nao chini. Ile mavitu ilikuwa ya Kopake, tujue Kopake mena mbele ilikuwa ya masecteur territoire, leo tuku muvile, tujue Kopake sasa nayo itakuwa gérée muvile ya Baraka. Ile njo besoin vile ni vitu ambavyo ASER iliacha wakati nataka désengager kutoka mterritoire ya Fizi, mais leo ni vile ya Baraka na vile vitu wameachia communauté au nom ya Kopake, na leo tuko na besoin kujua Kopake ya vile ya Baraka itakuwa gérée namna gani.
Lakini vitu ya fujo ambavyo administrateur ameleta leta hatuwezi vumilia, na ndio kwa sababu sisi tumeandika kibarua kusema désormais maorganisation zote ambazo zimepangishiwa na administrateur compound dans 48 heures watoke, na mambo mengine tutayua baadaye. Ile ndio shabaha ya kibarua ambacho tumeandika, kwa sababu vitu ambavyo tuko naongelea viko Baraka. Wakuje hapa wa chef de secteur, administrateur, mairie ya Baraka, maconseil ya sécurité za territoire na za ville na ma société civile, tukutanane kikao ya kama ni siku 2 siku 3, tupate suluhisho bila fujo na tuangalie gisi ya kuendelea na vitu vingine. Ile njoo pendekezo. Tofauti ya vile ni kutafuta fujo na ni kuonesha kwamba kuna watu ambao wanakula pesa. Kuna pesa ambazo ASER ilikuwa nalipa na sasa hatujui kama ziko wapi. Tangia mairie ya Baraka ingia hapa, pesa za Kopaki hazijulikani ASER ilikuwa nalipa wapi, na kwa hiyo nazo tunahitaji kujua ziko wapi, na kuna watu watafungwa juu ya hizo pesa. Mashirika raia, sisi kama communauté ya ville ya Baraka même na territoire ya Fizi, hatuwezi acha pesa ziingie mu watu wa moja wa moja hivi, hapana. Ile ndio pendekezo kwa kutafuta amani na kutafuta suluhisho.
Uongozi wa soko ya Mwemezi mjini Baraka umetaja kusikitishwa na hali mbaya inayoendeshwa navyo vitengo vya usalama vinavyofanya doria mida ya usiku kwa kuwashurutisha wamiliki wa boti kuwapa pesa mida ya usiku pindi wanapokuwa kwenye doria. Akizungumza na Radio Kivu, mkuu kiongozi wa soko la Mwemezi Bwana Bakari Bunini Bamsi amesema kwamba ni vizuri kwa vitengo vya usalama vinavyofanya doria mida ya usiku kutokuomba wamiliki wa boti pesa yoyote, kwani wajibu wao ni kulinda raia pamoja na mali yake.
Sisi tunaomba wale wanaopiga doria ya rondo, wanajeshi mchanganyiko FARDC wazalendo, wanaotuumizia watu wa maboti, ndio ujumbe wangu. Wananyanyasa watu wa maboti hapa, boti isha decharge uzisha mzigo. Sasa wanapoenda kuparki, wanaenda kupumzika pale kilewani usiku, wanawanyanyasa. Tunaomba walinde umma na mali yao, ndio wajibu wao, sio kunyanyasa mtu na mali yake. Hili swala limeshatendeka kunako boti tatu na likiendelea ndipo tutaandika, lakini tunaombeni watulindie watu na mali, sio kuja kututuma pesa usiku 50,000 20,000 50,000, bakombaili banapigwa usiku. Lile swala halionyeshi uzalendo, linaonesha utovu wa nidhamu, na tutalipenda na tutalifumbia macho sisi wachuuzi, hapana. Ujumbe na washukuru ikiwa wale tunawaambia watatekeleza kile ambacho tumekisema.
Aidha, kuhusu tatizo la wachuuzi wa soko hiyo ya Mwemezi kuterekea biashara vyao kwenye viwanja vya watu, mkuu kiongozi huyo amejibu yafuatayo.
Bo maeneo soko yote ni ya serikali. Soko yote ni ya serikali, hakuwezi kuwa eneo ingine yenyewe mtu atakwenda kupana isipokuwa serikali inajua watu wa matunguu wako sehemu fulani, watu wa chapati wako sehemu fulani, watu wa vitenge sehemu fulani. Serikali ilishapangilia, ndio maana unakuta muko kitengo cha ekonomi ndio kuchukua tax ya mairie location terre. Hayo ni matatizo yanatukumba chungu zima sana, watu mpaka hivyo hawajaelewa mwisho ya uwanja wake na eneo ya serikali. Yaani baada ya kuona maji yametukabili feke pamoja na gerance ya soko ya Mwemezi, yani delegation ya mairie, tuliweza kujiapproprier barabara yote kwa oda ya mairie, watu waterekee mule. Lakini unakuta mtu mwenye kuwa kwake anakuja kuambia kwamba ni wapangaji wake, wao wanamlipa pesa, bila hivyo atawafukuza. Na leo hivi tumepokea kitengo cha polisi ya protection civile kuja kukontrole wanani wenyewe wanadai wachuuzi wenye kuterekea barabarani kwamba ni wapangaji wao. Hivyo wameshirikiana na watu wa ekonomi kwa kuweza kwenda wanahesabia wachuuzi wanaonyanyaswa na wa proprietaire wa maparseli jirani ya barabara ndani ya soko ya Mwemezi. Ujumbe nawaambia kwamba kwanza mtu ajue le sol le sous-sol appartient à l'État. Hata pale ulipo wewe unapaita ni kwako, lakini serikali ikiamua kupatendea kazi na utahamishwa. Sasa kwa hivyo linda mipaka yako wewe mwenye parseli yako, yule atakayefuata kwako ni mpangai wako. Na barabarani usiweze kuweka mguu wala mkono kwamba hapa kuna mpangai wako. Ni mchuuzi anakuja siku ya soko, haumuoni siku isiyokuwa ya soko. Kwa hivyo yule mtu yule ni mtu wa serikali na anakuja kwa ajili ya kuingizia serikali pato.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, mkuu kiongozi wa shirika la Regideso mjini Baraka Bwana Jean Paul Tabala ametaja kulaani vikali kitendo cha watu wenye nia mbaya wanaopasua mirija ya maji bila kosa yoyote kwenye kata la Makampanye mjini Baraka. Akizungumza na Radio Kivu, kiongozi huyo amesema kwamba si kwa mara ya kwanza watu hao wenye nia mbaya kutoboa mirija ya maji ambayo husaidia raia wa mji wa Baraka kupata maji kwa urahisi, huku akiomba kwa wakuu viongozi wa serikali kuingilia kati swala hilo. Jean Paul Tabala amezungumza nasi.
Bo, hiyo ni kweli, mirija ya maji ngambo ya makampani, ile njia ya ngambo ya sous-division. Kwa kweli tunaendelea kucondamner maactes za incivisme. Mirija ya maji watu wa nia mubaya wametoboa azo maji yenye conduite zenye zinapeleka maji ku partie nord ya makampanye, partie nord ya Kalinga Nord, na wale watu wamekosa maji, maji imepotea, wametoboa matuyaux, na sio mara moja, tulisha intervenir au moins mara tatu, wanatoboa tuyau. C'est pour nous occasion ya kuomba wale watu wache mambo kama vile na hiyo, paske ni kitu kenye kina décourager kazi kubwa yenye raia wanaona yenye Regideso inafanya. Tuko mkipwa, lakini tunapiganisha maji ipatikane kwa raia, na unaona kwa leo hali hata ya magonjwa ya kolera iko inaonekana inatupreoccupe plus haut niveau ya kugarantir maji kwa raia. Mais maintenant que shie tunafanya effort, wengine maimage nawaza nimekuonesha bwana journaliste, wanatoboa tuyau, tumeisha réparer. Ni occasion kwetu ya kuambia watu wenyewe wana mawazo ya hivyo wayachane nayo, tugarantir maji kwa raia, paske ni kazi yetu, ni mission yenyewe serikali imetupitia kupitia entreprise ya Regideso. Na considérer kwa ni acte ya immoralité, parce que mtu mzima mwenye anazamiri aweze akajipermettre kukata tuyau yenyewe ina alimenter maji kwa raia. Na kwambia pale pana agglomération kubwa, kuna watu mu quartier Macampagne, quartier Kalinga Nord, watu wanaopriver gratuitement maji. Je comprendrais tulikuwa tuko na panne, mais hakukuwa panne, wamekata na nimekuonesha maimage ya conduite ya tuyau ya PHD ya 110 yenyewe wametoboa. Nimedépêcher wafundi wameenda wameréparer, mais que ça soit la dernière fois, parce que niliparvenir même kufaire intervenir chef de quartier wa Kalinga Nord kwa kumuexprimer regret yetu par rapport ya hiyo marque ya incivisme yenyewe watu wanaposer kuma installation ya Regideso. Installation ya maji iko patrimoine ya Wakongomani, na hiyo maji kama vile unajua maji ni uhai, maji ni maisha ya watu, waheshimie mainstallation ya Regideso, kwa kuwa Regideso souci yake ni kuendelea kujioccuper na kugarantir production ya maji na kugabulia raia maji.
Kisha kutoka hapa katika mji wa Baraka tujielekeze huko Itombwe na taarifa unaosema kuwa uongozi wa vijana katika sekta ya Itombwe tarafani Mwenga umetahadharisha kuhusu uwepo wa vikosi vya M23 katika kijiji cha Anga ambako raia wa eneo hilo wanaishi kwa wasiwasi mkubwa na kuomba askari jeshi wa taifa FARDC pamoja na wazalendo kuwa macho. Bwana Mfariji Lewis ni mwenyekiti wa vijana katika sekta ya Itombwe amesema kuwa waasi hao wanatumia njia mbalimbali kwa ajili ya kutaka kuvamia vijiji kadhaa vya eneo hivyo ambako ni hatari kwa usalama wa raia wa sekta ya Itombwe.
Ni kweli kulingana na hali ya usalama ndani ya sekta ya Itombwe imekuwa ni yenye kuzorota, kwani kuna taarifa ambazo tunazo zenye kueleza kwamba kuna kikundi cha waasi wa M23 ambacho kimejichomoza na kulala kwenye kijiji cha Aanga. Aanga ni kijiji ambacho kinapatikana ndani ya sekta ya Itombwe kunako mpaka kati ya sekta ya Itombwe na sheferi ya Wamuzimu, na inaonekana kama waasi hao wamejipenyeza, wametoka njia ya sheferi ya Lwindi na wakajipenyeza kabisa juu kuna kuwaka njia na kuchomokea kunako kijiji hicho. Sasa hapa ambapo wanapatikana kuko masanga njia mara waweza kuelekea njia ya kutoka pale Aanga, wanapanda na barabara yote. Kuna masanga njia ambayo ya kwenda Miki na masanga njia mengine ya kwenda Lubumba, ngali tu ndani ya sekta ya Itombwe, na wanaweza kuwa tu na barabara yote mpaka ni kuchomokea katika kijiji cha Maenda. Maenda wanaingia kijiji cha Yambembi, Yambembi wanachomokea Tumungu, Tumungu Kiseke, na hapo wanavizia kuingia makao makuu ya sekta hapa Kipupu, ambako tayari taarifa tumekwisha kuzipata. Na kuna njia zingine ambazo wanaweza kujipenyeza pia, wanaingia Mizaa, Watende, wanaingia Mwana, wanachomoka kijiji cha Bilalo Mbili, Mizulu, na huko tena wanachomokea pale Mwenga Centre. Ni kwa hiyo mtangazaji, ndio hali ambayo tunayo, na hiyo imetia hofu sana, na yawezekana watu wanakwenda kufanya uchunguzi sana na utafiti, ikiwa wanaweza kuwa wameenda fanya alliance ya waasi wa 23 Pamoja naye Zabampe Maloizi ambaye anapatikana siku nyingi katika msitu huo wa Itombwe. Ndio hofu ambayo raia wa Itombwe wanayo kwa sasa, ikiwa hao wote wamekwenda kufanya coalition, yani usalama utaendelea kuzorota kabisa huo upande umoja mwingine wa sekta ya Itombwe. Na hivyo ndio tunawajulisha wakuu viongozi wote wakuu wa wazalendo kuanzia yeye Nguvu za Milima ambaye anapatikana katika eneo hilo la Makenda, Lubumba, kwa makini sana.
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo, acha nimpishe mwenzangu Omari Makelele Uzile. Omari, karibu.
Asante sana Sudi wa Sudi Valentin. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za kule Bukavu. Ni kwamba klabu ya Bukavu Dawa imetangaza rasmi kuwa msimu wa 2025-2026 wa michuano ya hapa DRC maarufu Linafoot haitaweza kucheza. Hivyo ni kutokana kuwa eneo wanalokaa linamilikiwa na waasi wa M23. Kisha shirikisho la soka hapa nchini DRC maarufu FECOFA kuweza kupata habari hiyo, FECOFA iliweza kuandikia Linafoot na kusema kuwa Bukavu Dawa pamoja na FC Etoile du Kivu ambao wanakaa sehemu ambazo zinamilikiwa na waasi hao wa M23 wanatakiwa kuweza kubadili nafasi ya kukaa ili waweze kunufaika na kuweza kucheza michuano hiyo, lakini Bukavu Dawa imesema kuwa haitoweza, gharama ni nyingi sana. Kwa hiyo Bukavu Dawa inaonekana kuwa msimu wa 2025-2026 bado kabisa hawatoicheza. Na vile vile ni kwamba waandaaji wa michuano ya CHAN kule katika nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, Uganda na Kenya wote wameondolewa kunako mashindano hiyo. Hivyo kisha timu ya Kenya na Tanzania kuondolewa kunako hatua ya robo fainali, hatimaye ni zamu ya Uganda ambao waliweza kutandikwa bao 1-0 na vijana wa Senegal mchana wa siku ya Jumamosi ya wiki tunayo. Lakini vile vile kule katika nchi jirani ya Burundi, wiki ya pili ya michuano ya Primus League hapo katika nchi ya Burundi iliweza kutimua vumbi ambako vijana wa BG Green MFC waliweza kutandikwa mabao 2-0 na vijana wa Flambeau du Centre, huku timu ya Kayanza United wakaweza kutoka sare ya kufungana bao 1-1 na vijana wa Muzinga, na timu ya Garage Express wakaweza kuwatambia Burundi Sport Dynamique mabao 2 bila majibu. Lakini siku ya Jumapili michuano itakuwa ni ya kuendelea majira ya saa 9, mechi takriban ni 5 zitaweza kupigwa ambako Messager Ngozi wataweza kuwakaribisha Vitalo na Olympique Star watakuwa dhidi ya Interstar, na Aigle Noir watawakaribisha vijana wa Vision, huku timu ya Rukinzo katika uwanja wa Intwari, katika uwanja wa Urunani kumrazi, wataweza kuwakaribisha timu ya Bumamuru, na katika uwanja wa Ingoma vijana wa Musongati wataweza kuwakaribisha vijana wa Ngozi City. Kule katika bara la Ulaya, Sudi wa Sudi Valentin, ni kwamba Premier League wiki yake ya pili iliweza kutimua vumbi jioni ya siku ya Jumamosi ambako Manchester City mapema katika uwanja wa Etihad waliweza kutandikwa 2-0, mabao 2-0 na vijana wa Tottenham Hotspur. Burnley wakaweza kuonyesha mvua ya mabao timu ya Sunderland kwa kuweza kuwatandika mabao 2 bila majibu. Brentford wakaweza kuwatandika Aston Villa bao 1-0 na Bournemouth wakaweza kuwatandika timu ya Wolverhampton Wanderers bao 1-0. Kule katika nchi ya Ujerumani ambako wiki ya kwanza waliweza kutimua vumbi siku ya Jumamosi ambako Bayer Leverkusen waliweza kutandikwa mabao 2-1 na vijana wa Hoffenheim, huku timu ya Eintracht Frankfurt wakaweza kuwatandika timu ya Werder Bremen mabao 4-1. FC Strasbourg wakaweza kutapita mbele ya Sangaza bila mjomba kwa kutandikwa mabao 3-1 na vijana wa FC Augsburg, na Union Berlin wakaweza kuwatandia Stuttgart mabao 2-1 na timu ya Heidenheim wakaweza kutandikwa mabao 3-1 na vijana wa Wolfsburg. Mwenzangu Sudi wa Sudi Valente, nikushukuru.
Aya, asante sana kabisa mwenzangu Omari Makelele Uzile. Msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, ikiwa kabisa ndo bado unatoka kujiunga nasi, acha nikukumbushe ya kwamba unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu kunako mita 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tukijielekeza pia hapo katika mji jirani wa Uvira na taarifa unaosema kuwa mwili bila uhai wa kijana mmoja ambaye jina lake bado kujulikana mpaka sasa umeokotwa ndani ya ziwa Tanganyika katika manispa ya Kavimvira mjini Uvira siku ya Jumamosi ya tariki 23 Agosti mwaka 2025. Kwa jambo hilo, vuguvugu Machozi ya Raia imeomba kwa vitengo husika kufanya uchunguzi ili kubaini wahusika wa kitendo hicho. Kwake Bwana Dunia Hamisi, coordinator wa muundo huo wa kiraia, ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa, huku upande mwingine akiomba kwa vyombo vya usalama kuvalia juga swala hilo, kwa kuwa vitendo kama na hivyo vinaendelea kushamiri kila kuchao katika mji huo wa Uvira.
Tulilamuka tu leo madize juu watu waliona mwili jana kutanganyika inalala mu commune ya Kavimvira. Kama mashirika za kiraia tulijaribu kutafuta ndugu yake, mpaka saa hii atapata bandugu yake, imetusha kuona mirimiko bandugu yake wanakuwa ujue kama mu 5 jours mu commune ya Kavimvira watu tatu balishapoteza maisha mu mazingira ya kutatanisha. Umoja alipigwa masasi hiyo juzi, garçon wa 24, mwingine mzee alipigwa mipanga jana kuweke Kasenga, na huyo kijana mwenye leo tunalokota maiti yake huko chini mu commune ya Kavimvira. Raison pour laquelle sisi kama mashirika za kiraia tuko tunaendelea kuambia wa viongozi wakamate mamesures par rapport na situation yenye inaendelea kujidegrader Muvira mzima. Utaona mtu anabebewa leo, unakia kuta maiti, unakuta mtu banamkamata leo, unakia kuta maiti, unakuta mtu banamkuta anakufa, hakuna hata chanzo ya kukufa yake. Ndio maana tulikuwa tunalomba kwa viongozi sana wa veye sana juu ya ile problème na waangalie mamécanismes ni wanaweza kufanya juu ya kukua na chunga raia na mali yake na kuprotéger aussi par rapport na hali ya usalama ambayo yenye iko saa hii Muvira na fasi zingine, armes ziko zinatembea kiholela, maconflits zinakuwa za mingi, haujui nani atakia kukumalizia maisha. Donc tunaishi mwakati ya mubaya yenye na kuku inashinda mtu valeur hapa Uvira, parce que armes ziko zinacirculer saa yote, bakikuona tuko na 1000 francs banakia kukutafuta. Mtu akikushakia kama unapendanaka na mke wake, anakia kukutafuta kufanya mbaya, bakishakia kama uko mchawi, wanataka kufanya vya mbaya. Donc Muvira saa hii vraiment hali haiko bien. C'est pourquoi tunalomba kwa vyombo vya usalama viendelee kufanya mamécanismes yenye inafaa juu tuone jinsi tunaweza kuwa tunachunga raia na mali yake. Vraiment kwa saa hii hatuyakuwa na usiishi walikufa na nini, parce hata tulimwangalia iko kama sio, tuliona hata maalama za kunyongwa, tuliona sasa vile hazionekani mzuri.
Huko Moba ni kwamba amewasili tarafani Moba mchana wa siku ya Ijumaa Agosti 22 mwaka 2025 Mheshimiwa Askofu wa Kanisa Katoliki Dayosisi ya Kalemie Kirungu. Mengi zaidi na Isidore Kashulwe kutoka Moba.
Mheshimiwa Askofu wa Kanisa Katoliki Dayosisi ya Kalemie Kirungu Jean Christopher Amede Aluma amewasili toka mchana wa siku ya Ijumaa Agosti 22 mwaka 2025 tarafa ya Moba. Ziara yake imejikita katika nyanja ya uchungaji. Katika matembezi ya uchungaji, kiongozi wa Kanisa Katoliki Dayosisi ya Kalemie Kirungu ameweza kuleta mabaki ya mifupa ya mwenye heri Albert Joubert. Akirejea muda mfupi baada ya kufika kwenye uwanja wa ndege wa Kirungu, huko ambako kwanza amepokea na administrator tarafa ya Moba pia mapadri na waaminifu. Mheshimiwa Askofu wa Kanisa Katoliki Dayosisi ya Kalemie Kirungu Jean Christopher Amede Aluma amesema:
Je suis le pasteur de ce diocèse. Moba, ça fait partie de mon diocèse. Et donc, je rentre cette fois-ci.
Niko pastori wa dayosisi hii. Moba ni mojawapo ya dayosisi yangu. Ni kwa hiyo narudi kwa mara hii kwa ajili ya kurudisha mifupa ya mwenye heri ili taifa waone ufahamu wa mwenye heri wetu, waweze kuona kwa macho yao mifupa.
À notre bienheureux voit de ses yeux le relique.
Nous célébrons pour le relique de Albert Joubert. Qu'est-ce que l'Église catholique pense pour Abbé Stefano Kaoze, qui est le premier prêtre du Zaïre de la deuxième évangélisation?
Alors, le cas du prêtre
Alafu kreta ya Padre Stefano Kaoze ni tofauti. Stefano Kaoze ni mtoto wa tarafa hii kama mwenye heri Albert Joubert.
Stefano Kaoze, c'est le fils de ce territoire, comme le bienheureux Joubert, Albert Joubert, mais Lui, il fut prêtre,
Lakini yeye amekuwa padri, ameishi mwito wa saserdotia kwa uaminifu hadi mwisho. Amekuwa mtu mwenye kuonekana katika nukta ya maisha ya kisomi, kwa sababu ni yeye aliandika kweli kitabu cha kwanza cha mafikira filosofia Bantu.
produit vraiment des premiers textes sur la pensée, la philosophie Bantou. Mais comme il est
Lakini kama vile eko yeye ameishi na kisha amefariki kwa namna ya maumbile. Kama tunaweza kufanya kujituma kwa ajili ya akuja mtakatifu, itachukua muda mwingi, inapaswa kufanya majifunzo mengi, ni kwa kuwa yeye iko nguvu.
faire des démarches pour qu'il devienne saint, ça va prendre beaucoup, beaucoup de temps. Il faut faire beaucoup d'études.
Kwa hiyo atupoteze tegemeo, muda utaturuhusu, utatuambia ni kwa namna gani inapaswa kuanzisha.
On ne perd pas espoir. Le temps nous dira de quelle manière il faut procéder.
Akiungana na mapadri na waumini, Jean Christopher Amede Aluma ametembea kuanzia kwenye uwanja wa ndege kuzunguka kata kadhaa kupitia eneo la wazi ya sikukuu ya Kirungu hadi kwenye kanisa Katoliki la Mtakatifu Yusufu, huko ambako amefikisha na kuweka kwa heshima mifupa ya Mwenye Heri Albert Juberi. Matembezi yalikuwa na lengo la kuonyesha kwa taifa mifupa hiyo. Midala ya maombi itaendelea ili aweze kuinuliwa kwa heshima ya uaminifu mtakatifu kwa mujibu wa Mheshimiwa Askofu. Nikiripoti kutoka Moba, Godor Kashilo, Radio Kivu.
Kisha kutoka huko Moba, msikilizaji, kunako habari za kitaifa ni kwamba rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange amehukumiwa kifo kwa kosa la uhaini, huku upande wa utetezi ukimtaka kulipa fidia ya dola bilioni 21 na kusema kuwa namba moja huyo wa chama cha PPRD ni raia wa nchi ya Rwanda. Safari Almasi pamoja na Isaac Mlucha Shibe, hebu tuambieni habari hizi ziko namna gani?
Alhamisi tarehe 22 Agosti, wakati wa mawasilisho ya kesi inayomkabili rais mstaafu Joseph Kabila Kabange aliyeshtakiwa kwa kosa la uhaini na ushirikiano na harakati ya uasi wa AFC M23, upande wa utetezi wa Partie Civile ulieleza kwamba rais wa zamani wa jamhuri ni raia wa Rwanda aliyelelewa na Laurent Desire Kabila na jina lake halisi ni Hippolyte Kanambe. Upande huo ulisisitiza kuwa mshtakiwa sasa anapaswa kuhukumiwa pia kwa makosa ya ujasusi.
Safari Alimasi. Baada ya mafunuo hayo kuwekwa bayana, mmoja wa wasaidizi wake wa karibu Nehemi Mwilanya, aliyekuwa mkurugenzi wa ofisi ya Joseph Kabila wakati huo, alijibu kwenye mtandao wa X akikosoa uharibifu wa kitambulisho cha aliyekuwa kiongozi wa nchi na kulaani hatua ya kisiasa ambayo anahitaja kuwa uhalifu wa serikali. Katika kesi hiyo hiyo inayoendeshwa mbele ya mahakama kuu ya kijeshi, wakati wa kuwasilisha hitimisho lao, wanasheria wa upande wa utetezi walitaka mshtakiwa ahukumiwe kulipa dola za Marekani bilioni 21 kama fidia. Katika maelezo yao, wanasheria hao walisisitiza kwamba vitendo vilivyofanywa na aliyekuwa kiongozi wa nchi katika kuunga mkono jeshi la Rwanda na waasi wa M23 kwa kuharibu mashariki mwa DRC vimesababisha madhara makubwa kwa vitu, maisha ya watu na mali, mauaji ya wananchi, wizi wa rasilimali za asili na kadhalika. Hali hii imesababisha DRC kupoteza kiasi kikubwa cha fedha.
Lakini Zak, kesi hii inaendelea bila uwepo mahakamani mshtakiwa Joseph Kabila Kabange ambaye kukosekana kwake kumethibitishwa. Utaratibu huu unafuatwa na agizo lililotolewa na waziri wa sheria ambaye alichapisha hati ya mashtaka iliyowasilishwa kwenye bunge la Seneti ambayo lilipiga kura ya kufungua mashtaka. Tuseme kuwa uraia mwanasiasa huyu mkongwe wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unakuwa ni kitendawili ambacho hakijapata mteguzi. Wamoja wakiamini kuwa Joseph Kabila ni mtoto halali wa mwanamapinduzi Laurent Desire Kabila, huku wengine wakiwemo baadhi ya watoto wa Laurent Desire Kabila wakikana na kusema kuwa Joseph Kabila ni Mnyarwanda.
Ndiyo Safari ya Alimasi. Kikao cha siku hiyo kilijulikana kwa hotuba ya upande wa mashtaka ambao uliomba adhabu ya kifo bila kukubali mapunguzo yoyote ya adhabu hiyo dhidi ya mshtakiwa. Katika muda wote wa uwasilishaji wa kesi hiyo, mwanasheria mkuu alimtaka Joseph Kabila Kabange, kiongozi kwa miaka 18 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuhukumiwa kifo kwa makosa yote yanayomkabili. Pia aliomba majaji waweze kuamuru kutengwa kwa mali zake pamoja na kukamatwa kwake mara moja.
Hiyo ndio ambayo tulikuwa nayo kwenye habari za kitaifa kwa siku ya leo, na imani maswali yatakuwa mengi kwa Wakongomani ambao wanaendelea kutusikiliza.
Bila shaka mwenzangu Safari Almasi Lemetinwari pamoja na Isaac Mlucha Shibe, maswali yatakuwa mengi kabisa kunako wakongomani wa nchi hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini tumalizie uchambuzi wetu wa habari na huko katika nchi ya Burundi, na taarifa unaosema kuwa wanauchumi wametoa wito kwa kufanyika kwa mageuzi ya haraka ya kimiundo huko katika nchi ya Burundi, ikikabiliana na changamoto zinazoendelea za kiuchumi ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa takriban miaka 5. Kutoka Burundi, Bukuru Elias Daniel na ripoti kamili.
Wanauchumi wametoa wito wa kufanyika kwa mageuzi ya haraka ya muundo huku Burundi ikikabiliwa na changamoto zinazoendelea za kiuchumi ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa takriban miaka 5. Hali hiyo inayochochewa na uhaba mkubwa wa fedha za kigeni na kupelekea kukosekana kwa mafuta na mfumuko wa bei kuongezeka. Faustin Ndikumana, mwanauchumi na kiongozi wa shirika la PARCEM, akiangazia mambo muhimu ikiwa ni pamoja na mfumuko wa bei, ushuru mkubwa, ukosefu wa wazi katika matumizi ya fedha, amesema kwamba mageuzi yanahitajika ili Burundi iweze kuendelea. Kuhusu matumizi ya fedha za umma, Faustin Ndikumana alihoji kwa nini bajeti ya taifa inatumiwa katika ulipaji wa deni badala ya miradi ya maendeleo, akitolea mfano kwenye wizara ya fedha ambapo asilimia 60 zinapelekwa kwenye ulipaji wa madeni. Mchumi huyo pia alionya kwamba ongezeko la kodi la kila mwaka umekuwa mzigo usiofaa kwa vikundi vidogo kama vile watumishi wa umma na kudumaza zaidi shughuli za kiuchumi. Misaada ya nje, nguzo muhimu ya ufadhili wa Burundi, pia umeshuka kwa kiasi kubwa kutoka trilioni 1.72 hadi trilioni 1.32, pungufu ya bilioni 4.0. Ndikumana alisema suluhisho la kudumu linahitaji utulivu wa kisiasa kama msingi wa kufufua uchumi wa nchi, pamoja na uwazi katika matumizi ya fedha za umma na uandaaji wa mipango thabiti ya bajeti inayoendana na viwango vya kimataifa. Alitoa wito wa kuwepo kwa juhudi za kuvutia wawekezaji wa kigeni ili kuchochea maendeleo na kuchukuliwa hatua kali dhidi ya rushwa, ugawaji haramu wa kandarasi katika miradi mbalimbali muhimu ya maendeleo. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti yako hiyo Bukuru Elias Daniel kutoka Burundi ndipo naweka nukta kunako ukurasa wetu wa habari za siku ya leo. Acha nimshukuru Isaac Mlucha Shibe ambaye alikuwa kwenye dawati la mitambo upande wa pili. Jina langu naitwa Sudi wa Sudi Valente, na kushukuru mpenzi msikilizaji kwa kuweza kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho kunako uchambuzi huu wa habari. Nasema kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.